Familia ya kwetu kwa kweli mama ndiye alikuwa ametutenganisha, maana hata sisi hatukuzaliwa watoto wa baba mmoja. Na hali ya kukua watoto si wa baba mmoja, lazima kuwe na chuki, sababu damu si ile moja.
Yeah.
Hata sasa hakuna mtu mwenye tunapendana, hakuna mtu mwenye anaweza kuja kwangu anywe chai. Mimi mwenyewe hata nikienda kule ndivyo nitakunywa, lakini wao hata watoto wao wananipenda wakati ninawapa, lakini wao kuja kwangu wanywe hawezi nywa.
O nitembeangite mutaani vaa Donholm, Nairobi, ninikomanie na mundu mukwa uyu aikolania mathangu na aikolania makotoni na akasyoka akakolania masuva nundu wa kusomethya syana, nundu nutweleisye na atwia we e syana itatu na athukumaa wia wa kukola.
Watoto wangapi kufikia sasa hivi?
Saizi nina watoto wawili, maana wa kwanza ameshafariki.
Oh, pole.
Yeah.
Baba ni yule yule mmoja au baba tofauti?
Baba ni tofauti.
Baba ni tofauti.
Yeah.
Wote walikuwa the same kama yule wa kwanza?
Wa kwanza alikuwa msichana, wa pili ni kijana na watatu kijana.
Jane aineenania na Ukambani News Arena niwatutavya we e syana itatu na kamwe nikaminie kwitwa na nengi niwatiiwe na syana ili, na syana isi itatu ithe ti umwe, ithe ni tofauti. Na wethia Jane nicho kyavikiie kitumi kya kwikwa nza na kulika streetini atonye kumanthia syana syake, nundu o Jane aitũelesya atwia akomaa streetini na syana syake, lakini syana syake nisiamukaa na ikathi sukulu.
Kazi si mzuri sababu unaokota ile mali, unaikusanya mahali unaweka, na hata pale unaweka ni kukomboa, umekomboa, sababu hakuna mtu mwenye Nairobi atakupa mahali pa kuweka hiyo takataka. Hapo ninakomboa, alafu baada ya wiki moja ndio nauza, ndio nipate riziki, niweze kulipia watoto shule na hata malezi.
Na labda ukiokota hizo takataka zenye unasema hizo cotton ni nini, huu unachukua muda ambao unatoshanaje ndio ili uweze kuuza, uweze kupata chakula, kulipa kodi, kulipa karo? Hii inachukua muda gani ndo ukusanye ufikisha angalau fedha ambazo unaweza ukatumia kwa matumizi kama ambayo umetaja?
Unaokota kama labda kama ni Monday unaweza okota kama gunia 4 za single ama gunia 3, unaikusanya unaiweka pale. Haya, Tuesday nayo hivyo hivyo mpaka wiki ikifika, ile ni kiwango yenye umepata ndio unaweza kuuza.
Na labda unapata cash shilingi ngapi hivi ukishayauza?
Sasa inalingana, sababu kule mizigo hatuuziwi ati kuuziwa mizigo, mizigo inanunuliwa tofauti tofauti, bei ni tofauti tofauti. Carton unaweza pata shilingi 5, kwincho upate shilingi 10, plastiki upate na 20. Sasa unaona kupata pesa si gharama kubwa, hata nyumba unakuta bado nyumba hulipi.
Hujalipa.
Eka twambe ukwata full story ya Jane na nengĩ kethwa ndũnamba kusubscribe kwa channel kĩĩ kya Ukambani News Arena, tonya kusubscribe kenda twendee ĩmwe na mbee.
Hata kutafutia watoto wangu imekuwa ngumu. Niko katika kupirika pirika maisha ya kuhaso, kuchukua macotton na nini. Mahali chakula inatupwa na matajiri, hiyo ndio riziki yangu, maana watoto wangu wanapata chakula hapo.
Jane, naomba nikukatize kidogo.
Sawa.
Kabla uwe na watoto, yani maisha yako ilikuwaje hapo nyuma kabla upate watoto? Yani hapo nyuma kabla.
Kabla ya kupata watoto nilikuwa nafanya kazi Kabanzora.
Yeah.
Nikatoka Kabanzora nikakuja. Wakati tulipokosana na wazazi, wazazi wakanifukuza. Nikatoka nikaenda nikakomboa nyumba. Soweto.
Kibanzora huko ama?
Hapana, si Kabanzora, Soweto. Nilipokomboa nyumba nikarudi nikakaa, nikapatana na mwanaume akaniambia atanioa. Anitinda mimba na akaondokea. Maisha ikawa ni hiyo kung'ang'ana. Kienda nyumbani nafukuzwa. Nikaanza maisha ya kufikiria vile nitafanya, ndio nilijipata huku nikiokota okota.
Na labda mama, una watoto wangapi kufikia sasa hivi?
Saizi nina watoto wawili, maana wa kwanza ameshafariki.
Oh, pole.
Yeah.
Baba ni yule yule mmoja au baba tofauti?
Baba ni tofauti.
Baba ni tofauti.
Yeah.
Wote walikuwa the same kama yule wa kwanza?
Wa kwanza alikuwa msichana, wa pili ni kijana na watatu kijana.
So sasa hivi mmoja alitangulia mbele zake.
Yeah.
Na labda mama, kutoka wakati ule ulikuwa na kazi nzuri, kazi ikakuja ikapotea ama ikaisha. Hivi unajisaidiaje kwenye maisha? Maana unasema una watoto, kusoma kwao, kula kwao, kuishi kwao, kuvaa kwao, hali ikoje?
Kwa kweli kazi si mzuri, sababu unaokota ile mali unaikusanya mahali unaweka, na hata pale unaweka ni kukomboa, umekomboa, sababu hakuna mtu mwenye Nairobi atakupa mahali pa kuweka hiyo takataka. Hapo ninakomboa, alafu baada ya wiki moja ndio nauza, ndio nipate riziki niweze kulipia watoto shule na hata malezi.
Na labda ukiokota hizo takataka zenye unasema hizo cotton ni nini, huu unachukua muda ambao unatoshanaje ndio ili uweze kuuza, uweze kupata chakula, kulipa kodi, kulipa karo? Hii inachukua muda gani ndo ukusanye ufikisha angalau fedha ambazo unaweza ukatumia kwa matumizi kama ambayo umetaja?
Unaokota kama labda kama ni Monday unaweza okota kama gunia 4 za single ama gunia 3, unaikusanya unaiweka pale. Haya, Tuesday nayo hivyo hivyo mpaka wiki ikifika, ile ni kiwango yenye umepata ndio unaweza kuuza.
Na labda unapata cash shilingi ngapi hivi ukishayauza?
Sasa inalingana, sababu kule mizigo hatuuziwi ati kuuziwa mizigo, mizigo inanunuliwa tofauti tofauti, bei ni tofauti tofauti. Carton unaweza pata shilingi 5, kwincho upate shilingi 10, plastiki upate na 20. Sasa unaona kupata pesa si gharama kubwa, hata nyumba unakuta bado nyumba hulipi.
Hujalipa.
Yeah.
Labda nikurushe kwa Boy wa Street akuuliza maswali mawili matatu tukiendelea na gumzo.
Mi ningependa kitu ya kwanza ningesema pole, ningekupa pole kwa kumpoteza mtoto wa kwanza, na pia nakuonea huruma sana sababu unajikuta uko peke yako saizi.
Yeah.
Unapitia changamoto zipi venye saizi uko peke yako, uko na watoto, uko na familia, unapitia changamoto zipi saizi kwenye maisha?
Katika maisha ni hali kuwa watoto unapowalea kuna ungumu, sababu yule mtoto akikuangalia wewe ni mzazi mmoja, mtoto anakudharau. Na hali vijana, unajua hali yao si wote wanakubali. Juu ukiwa peke yako mtoto anaona baba afadhali angekuwako, lakini sababu baba hayuko nitafanya vipi? Nitang'ang'ana na maisha yangu na watoto wangu, ni mchape, ni muadhibu ili ajue mimi ndio mama, mimi ndio baba, na lazima nimsomeshe ale na anywe.
Na pole kwa kukuuliza. Na kwa hivyo baba watoto wapo tu wanaona jinsi unavyong'ang'ana peke yako.
Wapo, lakini kile kiko wao umeshawa. Sitaenda kupigana na wanawake ati sababu wamechukua mume wangu, mimi ning'ang'ane na maisha yangu.
Washa. Sasa wewe unasema ani riziki yako unapata kwenye takataka.
Yeah.
Na okay, unajua unaweza amka leo kesho ukakosa. Sasa vipi ukikosa kwenye takataka ama ukose ama uende mahali ufukuzwe?
Sasa kile iko wakati unapoenda, unapoamka, unaporauka asubuhi, jambo la kwanza ni kumuomba Mungu, na ukikosa, na hata ukiomba hauwezi nyimwa. Na wakati unapotoka hata ukose kitu ya kuokota, unaweza tafuta magunia ukayaosha ukayauza. Ukipata shilingi 100 watoto hawatalala njaa. Yeah.
Labda ushaipata mfadhili yoyote ambaye ako upande mwenye anaweza akakusaidia kimaisha, labda mfadhili yoyote ashaijitokeza?
Nina mfadhili mmoja alinisaidia. Ni kweli hapa ndivyo nina watu wananisaidianga, labda mtu mwenye ananiona anitia chakula ama unga, watoto wangu wanakula.
Siongelee kuhusu kuitiwa. Mfadhili amesema labda aseme hii familia nitasimama nayo upande wa watoto kwenye karo, kulipa nyumba.
Na mfadhili mmoja Ninaye yule amesimamia mtoto wangu wa grade 7.
Oh, mmoja
Ya sister, lakini huyu mwingine hana mfadhili,
ana mfadhili.
Ni wewe unang'ang'ana naye
ndio nang'ang'ana naye.
na una changamoto nyingi kwenye maisha, sababu jinsi ninavyojua watu matajiri, kuna sehemu ambao ukienda kuokota maybe unafukuzwa.
Wako iko sababu
Hizo ni changamoto zipi haswa yani unazipitia kwenye kuokota hizo takataka?
ukienda upande mwingine mara unapigwa na wanaume wanakuambia usifike hapa, enda. Sasa unakuwa na wakati wa kuogopa, unashindwa utaenda wapi, utaanzia wapi. Ukiwa unaenda upande mwingine, ukienda kama Harambee Sacco unaambiwa usikanyange kule. Sasa unashindwa utaanzia wapi, umalizie wapi. Unasema sasa ridhika na mahali pamoja.
Alafu mama, we jinsi ninavyokuona we ni mama wa heshima. We unafikiria watu hapa nje wanakuchukulia aje haswa?
Wengi wao wananichukua kama mwanamke anajua kutafuta. Kuna wengine nao wananidharau, wanaona labda mimi hata nikiwakaribia nia yao ni ya kuwaiba. Mimi sina hiyo, maana hapa nimekuja kutafuta. Utaenda kuua uchapwe, ukiuawa wale watoto wameachwa mayatima ya kusaidia na nini. Ni heri kukaa ujue, ukikaa upande moja utakuwa na maisha mazuri kuliko uende ukaibe ama uende uonekane unafikiria kuiba simu za wenyewe, mwisho ukafa bure.
Na labda tukirudi nyuma, mama, utanisamehe kwa hili. Umesema jamii, familia yako ulikozaliwa ilikutenga, na jinsi ulivyoeleza ni kama ni miaka imepita kadhaa. Hadi wa leo hakuna uhusiano wote kati ya wewe na familia huko?
Haya, familia ya kwetu kwa kweli mama ndiye alikuwa ametutenganisha, maana hata sisi hatukuzaliwa watoto wa baba mmoja. Na hali ya kukua watoto si wa baba mmoja, lazima kuwe na chuki sababu damu si ile moja.
Yeah.
Hata sasa hakuna mtu mwenye tunapendana, hakuna mtu mwenye anaweza kuja kwangu anywe chai. Mimi mwenyewe hata nikienda kule ndivyo nitakunywa, lakini wao hata watoto wao wananipenda wakati ninawapa, lakini wao kuja kwangu wanywe hawezi nywa.
Oh, ina maana wana ile roho wanadhania
Ile roho ya ile waliambiwa na nyanya yao, huyu si mtu mzuri.
kuna oh, pole.
Unaweza watilia sumu?
Yeah. Naweza tilia sumu ati nataka kuwaua. Siko na ile nia. Kama ungekuwa na ile nia hata wanao ungeshawanyonga wakafa. Lakini sababu sina namna, ninyamaze tu, munichukie, ingawa natarajia tu Mungu ataweza tenda jambo. Najua unadharauliwa sababu kuna shida, lakini wakati Mungu anaweza kuja kukuinua shida ile, watakuita madada na watakuita mandugu.
Ni kweli.
Siku zote wanasema ukichukiwa utaishi maisha marefu kuliko wale wenye wanakuchukia.
Yes.
Hilo swali mjiulize. Labda jambo moja tu naomba ueleze wa mama, achana na wasichana, wa mama ambao wanategemea wa wazazi au wanategemea wazee wao. Naomba uwaeleze tu jambo moja tu.
Haya, jambo lile nitawaeleza wamama wale waliotengwa, mtu asitegemee mwanadamu, tegemea aliyekuumba na mwenye kukuleta ulimwengu huu, anajua sababu yako.
Yeah, nami ningependa kukuambia, ungependa kufanyiwa nini? Sababu naona watazamaji wetu wako pale. Wewe ungependa kuomba usaidizi gani kutoka kwa wanaokututazama sasa hivi?
Ningeomba tu mtu mwenye anaweza nisaidia kunisaidia vile naweza ona kama kubadilisha kazi. Hii kazi ya kuokota si vile atiko mzuri, tunapigananga, mara mwingine alikuja akachemba upande wako, umekosa kitu, na hiyo ndio furaha kwa wengine. Lakini mimi mwenyewe ningeomba Mungu anibadilishie kazi, si hali ya kushindana niking'ang'ana na magunia kila wakati, na ili yule mtoto akapata pesa, nikapata vile nitaweza msaidia asome amalize, ama nione msaidizi wa kunisomeshea yule mtoto.
Sababu furaha hata babake akimwacha aliona hakuna matumaini. Lakini ombi langu naomba kama yule mtoto anaweza pata msaidizi wa kumsomesha, hiyo ndio furaha kwangu, ili yule baba aliyemtupa tu sababu hatasoma akaaibike baadaye.
Ni kweli.
My viewers, wherever you are, tunapa mama yetu, tumetembea huu mtaa tukamkuta akiokota angalau apate riziki yake ya siku. So nitaomba popote penye huko, hope umemsikiza. Na kuna jambo nimesahau kuuliza. Tumekuta hapa malazi iko ni nini? Huu unalala hapa hivi?
Mimi hulala hapa saa ingine, ni kwa mara kwa mara silali hapa, hata kupikia napikianga hapa, kulala nalala hapa. Saa ingine unasikia pana baridi sana na watoto wanapiga kelele, wanasikia baridi.
Na mvua ikinyesha, wakati wa mvua saizi kuna kiangazi hii sehemu. Wakati mvua inanyesha labda huu unajisaidiaje?
Wakati wa mvua sisi hutoka na watoto wangu, naenda kwa marafiki na waomba usingizi.
Yeah.
Watazamaji, ni sad story jinsi mnavyosikia mama ulala hapa. Na saa zingine mvua, wakati nyakati hizi mvua hunyesha anytime, hata wataalamu watabiri maneno ya mvua. So the first thing we need a support which one, ile tunaweza mtoa kwenye street tumpeleke angalau hata kama ni nyumba ya 1,000 is better akae na watoto wake. Hizi zingine tukishughulikia. Ningependa tu anyone mwenye anahitaji kusupport, tutawekea namba pale hivyo, utamtumia ni kama ni 100, kama ni shilingi 10, any can do. So tusupport huyu mama, ako na watoto watatu jinsi mnavyomuona hivi. Ni mama ambaye anatembea kwenye street akiokota takataka kidogo ili watoto wake wapate pato. Si mwizi, hajaibia mtu, hajanyonga mtu. Ye kazi yake tu ni kutafuta riziki, palipopote anaenda anaokota takataka. Wamama wale mpo pale nje, ana ushauri wenyu pia, jinsi amesema msitegemee mtu, msitegemee familia ama msitegemee bwana zenu pale kwenye nyumba. So mama ni mama, tutasema ni mama shujaa, sababu mama mwenye bwana amemwacha na bado amesimama na watoto wake, anawasomesha, anachemba, anaokota takataka ili asomeshe watoto wake. Na hivi karibuni tutawaletea video ambao tutakuwa na watoto wake pamoja naye. Tutawaletea kwenye next part hapo hivyo kwenye Boy wa Street. Subscribe.
Ya, mi nitawacha na hili jambo moja wa my viewers, my subscriber, popote penye uko. Usione unaishi maisha mazuri uje ukadharau wale wenye wako chini. Kumbuka pia walikuwa pale, Mungu naye au kazi yenye walikuwa wanafanya ikapigwa na kulikuwa na vita kule hivyo akatoka. So popote penye upo, naomba tafadhali, kuna namba venye mmesikia Boy Street akisema tutainakili pale chini majina yake. Sisi hatuko kwenye siasa, tuko kwenye siasa. Sisi tunafanya vitu ambavyo viko clean. Ukituma pesa zitamfikia, na kama unataka kututafuta penye tuko, tutaandika pia namba, utatutafuta ufuatilie story. Ni story ambayo inatuumiza na inaumiza mama zetu kwa wingi. So naomba popote penye uko, tuma chochote kile ambacho unacho, timsupport, angalau watoto wasome, angalau wapate nyumba hata kama ni 1500, aishi maisha, awe na furaha jinsi mama zetu wengine wako kwenye furaha. Na jambo lingine la mwisho, naomba Mheshimiwa President, wherever you are, najue naomba hii ikufikie popote penye upo. Naomba ukaweze kusimama na utembee kwenye vijiji, uangalie jinsi mama zetu wanaishi. Please, tembea kwenye vijiji, uangalie venye environment inakaa, mama zetu wanateseka, wana watoto wanaumia. Na kabla ifikie president, kuna MC, kuna MP.
So please just do something, tuta appreciate. Shukrani ya mama ni kubwa sana. Mama akikwambia asante ni baraka kwako. Wherever you are, please, tunakuomba. Hajaiba, hatujaiba, sisi hatuko kwenye siasa. Msupport, apate angalau nyumba, ajifiche kwenye nyumba kuliko kulala sehemu kama hii. Hii sehemu inaumiza sana. Hata kama sisi wana ambao wametuzaa inatuumiza sana. Please government, just do something. Na before ifike government, naomba youth elder pia fuatilie story, ni it's a truth story. Just do something, angalau tutembelee mama zetu mmoja baada ya mwingine. Hatuna uwezo, lakini at the moment mnatembelea mmoja baada ya mwingine, anakuwa na nguvu, anajua ah, pia mimi nilizaliwa, pia mimi ni binadamu. Kumbuka kufuatilia ni Timeless wa Kesho pale YouTube.
Yeah, kwako mama, jambo la mwisho maybe ungependa kuambia hawa wabunge wetu, ungependa kuambia aje pia?
Ningeomba watusaidie na wasituone tu kama hatufai, maana tulizaliwa pamoja, na hata kama tulizaliwa pamoja, usiangalie ati ni dadako utamsaidia. Ukiona mtu mwingine kama dadako ama ndugu yako, hiyo ni ndugu yako, maana tumeshikanishwa na Mungu. Tuliumbwa na Mungu mmoja na Mungu ndiye alituumba. Ningeomba wanisaidie ili watoto wangu wasome waende mbali. Furaha yangu ni kuona watoto wangu wamesoma, nitashukuru na nitasema Mungu awazidishie mema.
Amina.
Amina. So watch another part, tutamtembelea kwake. Maybe ile kidogo yenye watazamaji ama mafans mtakuwa mmetuchangia, tutakuwa tunampelekea on Friday ama Saturday, pale hivyo mtaa wake. Sasa tutafika mpaka pale pake pale tutakuwa tunamsaidia. So guys, mzidi kutusupport pale YouTube na kila mahali. TikTok mtatupata pia na ni Instagram tu peke yake hatujafika, lakini hizi mitandao zingine tupo, na mzidi kusupport. Msisupport mtu ambao ati mmepata mtu ati ndio ako amekufa ndio mnasema si tutatoa mchango fulani wa pesa ama nini nini. Msupport mtu angali uhai, saizi anataabika, anahitaji msaada wenyu. Licha ya changamoto za hapa na pale, maisha ni magumu kweli, lakini ile mia yako inaweza mtoa mahali hapo alipo sasa hivi aende kiwango kingine. Ni hayo tu, tupatane to another next part.